Wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Unaendeleaje na hali? Napenda nimshukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu na fadhili zake kwetu katikati ya maisha yetu, kwa namna ambavyo ametulinda, ametutunza katika siku zote. Februari inaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye aliye msemaji wa mwisho wa maisha yetu. Ninatamani ni kutie moyo kwenye jambo fulani na unalopitia kwenye maisha yako. Kuna kitu ambacho yamkini unaona hakiendi sawa, mambo haijakaa vizuri, hauoni mpenyo, hauoni ushindi, hauoni kuimarika, hauoni kusimama. Unaona kukatishwa tamaa, unaona kuanguka chini, unaona kwamba mambo hayaendi, mambo hayasongi mbele. Lakini hata katika hilo hupaswi kukata tamaa, hupaswi kuvunjika moyo, kwa sababu Mungu anaweza, kwa sababu Mungu anatosha, kwa sababu Mungu bado yupo kwa ajili yetu na yupo kwa ajili ya kutusaidia kwenye mahitaji yetu. Ninaposoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 11 tunapata stori ya mtumishi wa Mungu Lazaro aliyekuwa rafiki wa Yesu Kristo. Tunaona kwamba alikuwa ni mgonjwa, alikuwa ni dhaifu, lakini Yesu alipewa taarifa kwa habari ya yale ambayo anayapitia rafiki yake Lazaro. Lakini pia unaona ya kwamba Yesu sio kwamba alikuwa hajui. Yesu alikuwa anajua kwa sababu alikuwa na rafiki yake na alipewa pia taarifa. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja kabla sijaendelea. Yale ambayo unapitia sio kwamba Yesu hayajui. Yale ambayo unapitia sio kwamba Yesu hayafahamu. Yale ambayo unapitia sio kwamba Yesu haelewi. Yesu anajua na ana taarifa na yale ambayo unayapitia. Kwa hiyo unachopaswa kujua ni kwamba Mungu anaweza zaidi ya vile ambavyo unawaza. Mungu anaweza zaidi ya vile ambavyo unatamani utendewe. Ndio maana ukiwa na mtazamo kama ambavyo Mungu mwenyewe anatazama, huwezi kuona mambo kama ni magumu kwenye maisha yako. Ukitazama na ukiangalia kama Mungu ambavyo anaangalia, huwezi kukata tamaa kwenye maisha yako. Ukiangalia na ukaona kama Mungu anavyoona na Mungu anavyoangalia, huwezi kuvunjika moyo hata kwa jambo lolote ambalo unaweza kutaka kwenye maisha yako, hata kwenye changamoto ambayo unayo, Mungu bado anaweza kukusaidia, kwa sababu Mungu haogopeshwi na changamoto, hashangazwi na changamoto ambazo unapitia wewe. Mungu anaweza kukusaidia wakati wowote, majira yoyote, wakati ambao yeye anataka. Hatumlazimishi Mungu tusaidie mambo yetu, hatumlazimishi Mungu kupambana maisha yetu. Mungu kama Mungu, ye kama ye, ana uwezo wa kusaidia kwa wakati atakao yeye. Ukiendelea kusoma hii habari unakuta kwamba Yesu anapewa taarifa. Unaelewa hapo? Yesu anapewa taarifa kwa habari ya Lazaro. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo na katika kitabu cha Yohana sura ya 11 anasema, basi mtu mmoja alikuwa mgonjwa, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Unaona? Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa mgonjwa. Basi wale dada wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye ni mgonjwa, hawezi. Na Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Tunaweza kuishia kwa hapo kwa leo. Ninachotaka kusema ni hapa, shida yako, changamoto yako, mateso yako, maumivu yako, Mungu anaweza akayatumia kujitwalia utukufu. Si kama umenielewa. Yale ambayo unayapitia kwenye maisha yako, changamoto ambazo unazipitia kwenye maisha yako, Mungu anaweza akazitumia kujitwalia yeye utukufu kwenye mambo yako. Kwa hiyo usiogope. Hiyo shida ambayo unaipitia ni Mungu anataka ajitwalie utukufu kwenye hiyo shida ambayo unaipitia. Anaweza akatumia changamoto yako wewe kujitwalia yeye utukufu. Anaweza akatumia changamoto yako wewe kuokoa watu wengine. Anaweza akatumia changamoto yako wewe kuwafanya watu wengine wamwamini yeye. Ukiendelea kusoma kwenye hii Yohana sura 11 kuna mstari wa 38 kule, ukiendelea mbele unaona kwamba mstari wa 43 kama sikosei, Katika mstari wa 43 neno la Mungu linasema kwamba wengi waliokuwa mahali pale waliamini. Si kama umeelewa hapo. Wengi waliokuwa mahali pale waliamini. Mstari wa 45, basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini. Si kama umeelewa hapo. Hiyo changamoto inapoisha, hiyo shida ambayo inapoisha, au maumivu inapoisha, Mungu wa mbinguni, wengi watakuwa washakuja kukuangalia, washakuja kukuona, washakuja kuangalia shida yako, wanajua changamoto ambazo unapitia. Kwa hiyo watakapoona umetoka hiyo changamoto, wengi watamwamini Bwana, wengi watamwamini Yesu, wengi wataamini ya kwamba bila mkono wa Mungu asingetoboa mahali hapa. Kwa hiyo nataka nikutie moyo kwamba Mungu anaweza kutumia shida yako kujitwalia yeye utukufu. Kama hujui hilo, basi nakuomba ujue leo, ila kwamba upate nguvu ya kuendelea mbele, kwa sababu wakina Mariamu na Martha wao kama walikuwa na mtazamo tofauti na vile ambavyo Yesu alikuwa na mtazamo. Wao walijua kwamba Yesu aliposema kwamba atafufuka, kwa wakajua kwamba atafufuka katika ufufuo, lakini sio kwamba wakati huu huu. Sio hapo. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kufanya vitu ambavyo wewe huwezi kufanya. Kwa hiyo unabidi ubadilishe mtazamo kuanzia leo, uone ya kwamba Yesu anaweza akakusaidia kinyume na vile ambavyo maumivu yako yalivyo. Ukiona maumivu yako utaona mpenyo, ukiona maumivu yako utaona ushindi, ukiona tabu yako hautaona kufunguliwa. Lakini ukiona kwamba Yesu anaweza, ile shida, mateso, maumivu, umasikini, magonjwa yataanguka chini na atamkimbilia Bwana na wewe utakuwa uko salama. Amini hivyo, Yesu anaweza, Yesu ana nguvu. Badili mtazamo wako na utambue Yesu anaweza kutumia shida zako kujitwalia utukufu katika jina la Yesu. Ubarikiwe